Hivi uliwahi kujiuliza kwamba mlonge ni mti wa aina gani na vipi una faida zipi katika mwili wa binadamu hasa unapowekwa kwenye lishe? Usijali, nipo kwa ajili yako kukupa ujuzi. Jina langu ni Fatma Hussein. Mlonge ni mmea wa asili unaopatikana maeneo ya tropiki duniani, hasa Afrika Mashariki, India na Asia Kusini. Mmea huu unaojulikana kitaalamu kama Moringa oleifera umekuwa ukitumika katika tiba asili na lishe kutokana na uwezo wake wa kipekee wa kutoa virutubishi na kutibu magonjwa mbalimbali. Mmea huu pia unajulikana kama mti wa miujiza kutokana na kusheheni virutubisho vingi ikiwemo vitamini A, B, C na E pamoja na madini kama calcium, chuma, potassium na magnesium. Aidha, mlonge una sifa ya kuwa na vioksidishaji vinavyosaidia kupambana na sumu mwilini na kuimarisha kinga ya mwili. Kwa karne nyingi, watu wa jamii za kale wamekuwa wakitumia kila sehemu ya mti huu kuanzia majani, mizizi, mbegu, maua na magome kama chakula, dawa au kiungo cha kusafisha maji. Baada ya kufahamu vyema mmea huu, leo na kusogezea faida na matumizi ya mlonge ambayo ni muhimu katika afya ya binadamu. Faida ya kwanza ni kuimarisha afya ya uzazi. Pendo Majengo, afisa lishe kutoka mkoani Tanga, alisema kwamba mbegu za mlonge zina faida nyingi ikiwemo uwepo wa madini ya zinki ambayo ni muhimu katika mfumo wa uzazi.
Mlonge una sehemu mbili, uko na seeds, mbegu zake zile, alafu uko na majani. Unapokuja kwenye seeds, seeds zina vitu vingi ikiwemo mafuta bora, lakini kuna zinki kwa wingi ambayo ina kazi mbalimbali ikiwemo hiyo uwepo wa hiyo zinki kwa wingi ambayo ina kazi katika mfumo wa uzazi, lakini hormonal balancing kwa ujumla wake. Lakini pia kuna potassium mle, kuna calcium, there's so much madini mle ndani. Zina tabia ya kusababisha diarrhea. Watu wengine wanatumia kwa ajili ya kusafishia tumbo.
Faida ya pili ni kudhibiti kiwango cha sukari mwilini. Mlonge umethibitishwa kuwa na uwezo mkubwa wa kusaidia kudhibiti ugonjwa wa kisukari, hasa aina ya pili. Uwezo huu unatokana na uwepo wa compound ya aina ya isocyanates ambayo husaidia kuimarisha utoaji wa insulin na kuzuia kushuka au kupanda kwa viwango vya sukari katika damu. Tovuti ya National Library of Medicine inaeleza kuwa tafiti za awali zilizofanywa kwa wanyama na binadamu wachache zimeonyesha kuwa unga wa majani ya mlonge unaopatikana kwa kiasi sahihi unaweza kudhibiti viwango vya sukari baada ya mlo kwa watu wanaougua kisukari. Aidha, pamoja na kusaidia udhibiti wa sukari, tovuti ya masuala ya afya ya Healthline inaeleza kuwa mlonge una uwezo wa kupunguza hatari ya matatizo ya kiafya yanayotokana na kisukari kama vile uharibifu wa mishipa midogo ya damu, ini na figo. Kampaundi zilizopo ndani yake huchochea matumizi bora ya glucose na kupunguza uvimbe ndani ya mwili, hali inayosaidia kudhibiti kisukari kwa ufanisi zaidi. Faida nyingine ni kudhibiti shinikizo la damu. Tovuti ya Healthline inafafanua kuwa mlonge pia husaidia kudhibiti shinikizo la damu, tatizo ambalo linahusishwa na maradhi ya moyo na kiharusi. Kampaundi ya aina ya glutathione inayopatikana kwa wingi kwenye majani ya mlonge husaidia kupunguza msongamano wa mishipa ya damu kwa kupunguza viwango vya oksidi ya nitric na kuimarisha mzunguko wa damu. Hii hufanikisha kupungua kwa presha ya damu mwilini. Zaidi ya hayo pia, mlonge hutoa kinga dhidi ya mabadiliko mabaya katika mishipa ya damu yanayosababishwa na rehemu nyingi, yaani cholesterol. Kwa kusaidia kushusha kiwango cha mafuta mabaya mwilini, mlonge husaidia kuzuia kukakamaa kwa mishipa ya damu, hali inayochangia maradhi sugu ya moyo. Hata hivyo, tovuti ya National Library of Medicine inaeleza kuwa mlonge unatajwa kuwa tiba ya asili ya magonjwa yanayohusiana na mzunguko wa damu. Faida nyingine ni uwezo wa kupambana na saratani. Kulingana na tovuti hiyo hiyo, mlonge unatajwa kuwa una uwezo wa kuzuia au kuchelewesha ukuaji wa chembechembe za saratani. Hili linawezekana kutokana na uwepo wa compound ambazo zina uwezo wa kuua chembe zisizo za kawaida zinazohusiana na saratani, hasa saratani ya tezi dume, matiti, ini na koroni. Aidha, compound hizi huongeza kinga ya mwili kwa kupunguza uvimbe na uharibifu wa DNA unaochochewa na kemikali hatari. Uboreshaji wa kinga ya mwili na afya.
ni faida nyingine. Majani ya mlonge ni chanzo bora cha vioksidishaji kama vitamin A, C na E na polyphenols ambazo huongeza kinga ya mwili na kusaidia mwili kupambana na magonjwa ya kuambukiza. Vioksidishaji hivi hupambana na sumu za oxygen ambazo hushambulia seli na kusababisha magonjwa kama kisukari, saratani na magonjwa ya moyo. Pia mlonge una madini muhimu kama calcium, chuma na potassium ambayo husaidia kuimarisha mifupa, misuli na viungo muhimu. Kwa watu wanaokosa virutubisho kutokana na lishe duni au mazingira ya maisha, mlonge husaidia kurejesha hali ya afya na kuongeza nguvu mwilini. Hii ndiyo sababu unaendelea kupendekezwa kama sehemu ya lishe kila siku. Mlonge pia hupunguza hamu ya kula na huchochea uchomaji wa mafuta mwilini. Hii husaidia watu wenye uzito mkubwa kupunguza kilo kwa njia salama. Aidha, hupunguza kiwango cha sukari na mafuta katika damu, hali inayosaidia kudhibiti uzito na lishe. Kwa kuwa na nyuzinyuzi ambazo ni fiber, mlonge husaidia mmeng'enyo mzuri wa chakula, hupunguza matatizo ya kuvimbiwa, gesi na utumbo kujaa. Mlonge pia husaidia kusawazisha bakteria wazuri ndani ya utumbo mdogo, hali inayoboresha afya ya mfumo wa chakula kwa ujumla. Kulingana na tovuti ya Yule Clinic, majani ya mlonge hutumika kutibu homa ya matumbo, typhoid kwa njia ya asili. Kampaundi zilizo ndani yake huua vimelea wa bakteria wanaosababisha homa hiyo. Kwa wagonjwa wa typhoid, juisi ya majani ya mabichi au unga wa majani unaweza kusaidia kupunguza dalili kwa haraka. Hata hivyo, watafiti wanaendelea kuchunguza madhara na manufaa yake kwa matumizi ya muda mrefu. Wataalamu wa tiba asili wanashauri matumizi ya mlonge kama nyongeza ya tiba, hasa kwa wagonjwa wanaopambana na mabadiliko ya chembe mwilini. Hata hivyo, haipaswi kuwa mbadala wa tiba rasmi, bali kiungo kinachosaidia mchakato wa uponyaji. Kwa kuzingatia maelezo haya, hakuna shaka kuwa mlonge ni miongoni mwa mimea yenye thamani kubwa kiafya katika kizazi cha sasa na kijacho. Jina langu ni Fatma Hussein. Usikose kufuatilia makala nyingine ambayo itakuelekeza namna ya kutumia mlonge katika lishe ya kila siku.